Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni wakati mwingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja katika kipindi ambacho kimekuwa na mijadala mingi na haswa watu imefika mahala sasa wanaelewa kinachofanya kipindi ambacho kinachokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, na yupo mzee wetu katika ardhi ya Tanga ambaye Sheikh Muhammad Ishaka, yeye anakuja kujaribu kujipapatua papatua, lakini kila anavyojaribu basi unamkuta anazidi kutokomea katika shimo ambalo bila shaka yeye mwenyewe anashindwa kujua wapi sasa anaweza kunyanyuka tena, hali ambayo inamfanya aendelee kuwa ana hama hama. Kumbuka mwanzoni kabisa alikuja akaja na anwani ya kusema anataka aoneshwe wapi mashehe waliotangulia kugawana kusema kwamba Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Akaoneshwa, na baada ya kuoneshwa kakubali, kaona ha, kumbe lipo. Sasa amekubali kwamba Wahabi ni tawi la Ukatoliki, amekubali na amekiri hilo kwa kuona sasa ile mada imemtosheleza na hakurudi tena, ikawa limeisha katika hali ya namna hiyo. Akaruka mada akaja katika mada nyingine ambayo inayozungumza ule mgawanyo wa tauhidi. Ndipo hapa sasa alipokomalia, na hapa pia anataka yeye afundishwe ili akishapaona kwamba hili jambo pia halipo, nadhani pia atahama ili atafute mada nyingine ya kuzungumza. Na haya tushangai kwa kuwa ni mfumo ambao wako nao wengi sana mawahabi, wana mchezo huo, akipeleka mada akishaona kaelewa hakiri, anakimbia mada nyingine. Na hapa tunasema tutakwenda nawe jino kwa jino, hatua kwa hatua, yale maneno unatumia wewe nasi tutapita humo humo. Tunaposema sisi kwa maana hatuachi kitu, tunamaanisha kweli hakibaki kitu. Ukitoa mchana tutatoa jioni, ukitoa jioni asubuhi jambo liko hewani. Mambo ni mazuri kabisa. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na kisha kwenda kutujuza kunako jambo hili ambalo kuja nalo tena mzee wetu huyu kutoka katika ardhi ya Tanga, akidai kwamba mgawanyo wa tauhidi upo, umezungumzwa katika aya lakini pia na katika maneno ya wana wa vioni. Sisi tunasema uongo, hayo maneno anayosema wewe hayapo, na kujua utayajulia hapa. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko nasi pamoja na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutembea katika maeneo ambayo alikuja nayo mzee wetu huyu na vitabu, anataka aweze sasa yeye kufundishwa, aoneshwe kwamba maneno aliyosema yeye ni ya uongo, haya maneno sio ya kweli, anawasingizia watu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimepita katika Kumfuatilia sana mzee wetu huyu Sheikh Muhammad Ishaq katika ardhi ya Tanga, na karudi tena kivingine baada ya kuona mada ya Wahabi ni tawi la Katoliki amekwisha elewa.
Yalla yalla. Ishaqa. Tayib. Sahih.
Sasa kakomaa kwenye taksimu tauhidi, maana sasa kasimama zaidi kwenye mgawanyo wa zile tauhidi.
Sahih.
Sasa kaja na maneno na aya, maneno ya wanavyuoni pamoja na aya, akinasibisha kwamba katika aya hizi ndio kidogo kuna mgawanyo wa tauhidi, na maneno haya ya wanavyuoni hawa ndio yanaonyesha kwamba mgawanyo wa tauhidi.
Wa tauhidi. Wa tauhidi.
Je, maneno haya anayazungumza mzee wetu mzee Muhammad Ishaka yana ukweli gani katika yale ambayo yeye akidai ndiyo mgawanyo wa tauhidi?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwanza mimi nashukuru sana mzee wetu mzee Muhammad Ishaqa, anafanya sasa watu wanaelewa vizuri.
Naam.
Mimi namshukuru sana kwa sababu anatupa fursa sasa ya kufundisha ili watu waelewe wanachokisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana hatusomeshi, tunafundisha ili waelewe wanachokisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kisoma.
Naam. Na mimi al-akhi Sheikh Hussein nimemwona ndugu yangu mzee wangu huyu, na mwanzoni mwa mada yake katembea sehemu kadhaa akizungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akiwa anayatafsiri yale majina, yani anaeleza jina alafu anatembea katika tafsiri ya majina yenyewe.
Majina. Tafsiri majina.
Sasa sisi hatuna tatizo na tafsiri, kwa sababu tafsiri ya majina ya Mwenyezi Mungu haina shaka, sote tunakubali tafsiri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wala hatuna mashaka katika kinachoitwa tafsiri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini amekwenda mpaka ikafikia mahala akasema Allahu Samadu, Allahu tauhidu al-uluhiyya, as-samadu tauhidu al-asma'i was-sifati.
Wasifati.
Anasema maneno haya
Ukisema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakusudiwa kwa haja zote. Allahu Samad wa huwa alladhi taqsiduhu alkhalaiq, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye wanamkusudia yeye viumbe wote, kulluha, wote, fi hajatiha, katika haja zao, wa dharuratiha, na dharura zao, wa hawaliha, na hali zao, lima lahu min alkamali almutlaq, kwa alichokuwa nacho Allah ukamilifu hali yoyote, fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi, katika dhati yake ya uluhia na katika zake za asifa wa simat na wa af'ali na matendo yake ya arububia.
jamani, yani ifikie wakati hata watu watafakari basi vizuri. Ukisema Allahu Samadu, maana yake sasa unakuwa unakusudia nini? Allahu hii ni mubtada wa huwa ismul man'ut, as-samadu na'tu li ismi qablahu, ni sifa ya jina la kabla yake.
Kabla yake.
Kwa hiyo hapawezi kuwa na migawanyiko hapa, ndugu zanguni.
Gawanyiko.
Mbona panaletwa ujanja ujanja katika hali za namna hii? Lau kama ingekuwa kuna migawanyo ya tauhidi, wallahi Mwenyezi Mungu angeifundisha wazi wazi kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye angefundisha, na masahaba wangefundisha, tabi'i nao wangefundisha, tabi'i tabi'in nao pia wangefundisha.
Wangefundisha.
Lakini hatuyaoni kwa Mwenyezi Mungu, hatuyaoni kwa Mtume, hatuyaoni kwa masahaba, hatuyaoni kwa tabi'i, hatuyaoni kwa tabi'i tabi'in. Tunakuja kuyaona karne ya 7 kwa Ibn Taymiyyah.
7.
Ndio maana tunasema hapa mmepigwa changa la macho. Haya hayapo. Na hawa ndio ambao huwa wanasema jambo lolote ambalo halikufundishwa na Bwana Mtume hiyo ni bid'a. Kwa kuwa ni bid'a basi ni dalala na itawapeleka watu motoni.
Motoni.
Vipi sasa na hii ambayo haikufundishwa na Mwenyezi Mungu, haikufundishwa na Mtume, haikufundishwa na masahaba wala tabi'i wala tabi'i tabi'in? Hawa ndio wale watu ambao wakifanya wao halali, tukio hilo hilo akifanya mwingine haramu.
Haramu.
Nyinyi katika hali za namna hiyo mna hatari kubwa sana. Sasa sikiliza, mimi sitaki kwenda sana katika tafsiri ya majina ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tafsiri ya majina ya Mwenyezi Mungu hakuna yoyote katika sisi anakataa tafsiri hiyo, hayupo.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sote tunakubaliana na tafsiri hizo, hakuna tatizo katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza, yeye akasema katika sala ile la tauhidi hizi tatu, akaenda katika aya ya pili katika Suratu Nahli na akasema usije kuwa unatuletea vitabu ambavyo havina ushahidi wa aya, havina ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuletea maneno ya wanawavyoni. Yeye akasema katika hali za namna hiyo.
Hebu jitahidi ukanushe haya kwa maelezo, ukanushe haya kwa vitabu.
Alafu uje useme pitia vitabu hivyo, alafu kadhalika uje ukae pale chumbani kwako useme, na baada ya kusema useme kabisa maneno haya kwamba haya tunayosema tunawazulia wanawavyoni, uje useme maneno haya. Na mimi leo nataka niwabainishie watu ya kwamba mzee huyu amewazulia kweli wanawavyoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haswa hawa wanavyoni aliowataja hapa amewazulia uongo wa hali ya juu mchana kweupe kabisa.
Kweupe.
Na lengo kubwa ni kwa sababu tu hayafahamu maskini maneno ya hawa wanavyoni yamekaa katika hali ya namna gani. Sikiliza, alisoma aya ambayo inapatikana katika Suratu Nahli aya ya pili.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl aya ya pili, anasema yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Suratu An-Nahl aya ya pili. Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha malaika birruhi min amri, pamoja na Jibril kwa amri yake, ala man yashau, kuteremka kwa yule amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Alafu anasemaje? An andhiru, waonye watu, waonyeni watu, annahu, kwamba ilivyo, la ilaha illa ana fattaqun, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi, niogopeni.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayunazzilu almalaikata birruhi min amrihi man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Anasema Allah yunazzilu almalaikata. Kwanza hii aya ukiitazama kwa mujibu wa watu wa sarfa wanasema yunazzilu aslu lkalima nazala, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi azzau litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara nazazala.
Nazala.
Thumma uskinat zau lula faudghimat zau fi zai fasara nazala yunazzilu tanzila.
Nazala yunazzilu tanazilan.
Faudghimat fi laya fasara yunazzilu lmalaikata. Nini maana ya maneno haya? Allah anasema anawateremsha malaika mara baada ya mara, siku baada ya siku, hatua baada ya hatua.
Siku. Hatua.
Tena malaika hao biruhi, wakiwa pamoja na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam.
Jibril alayhi salatu wassalam.
Jibril ni nani? Si katika kundi la malaika?
Malaika.
La, bali ni katika kundi la malaika.
Malaika.
Watu wa balagha wanasema hapa kuna kitu kinachoitwa dhikrul khasi ba'da al-ami liifada litambihi ala fadlin khasi. Haya ni maneno watu wa balagha wanasema hapa ametajwa huyu yani kwa maana Jibril maalum baada ya kuwa ametajwa katika kundi la jumla.
Jibril.
Kwa nini ametajwa hilo? Litambihi ala fadlin khasin, kwa ajili ya kuwafahamisha watu ubora wa huyu maalum ambaye ni Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam.
Jibril alayhi salatu wassalam. Naam.
Sasa wanateremka malaika, Akiwemo kiongozi wa malaika ambaye ni Jibril alayhi salatu wasalam. Na nini? Min amrihi, kutokana na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Man yashau min ibadihi, anateremsha kwa anayemtaka miongoni mwa waja wake, manake anateremka kwa manabii wake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, wanateremka na nini? Na ujumbe huu, an andhiru, ya kwamba nyinyi watahadharisheni watu, wahofisheni watu. Kwa nini? Annahu, ya kwamba huo uhofisho wenyewe, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Mwenyezi Mungu anawatuma malaika waje kwa manabii, manabii wafundishe ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi Allah, fattaquni. Alafu kwa hali ya namna hiyo jilazimisheni kupita katika njia zangu kwa kuhofu, kwa kuniogopa mimi na kufanya yale ambayo mimi Allah ninayataka. Kwa nini nimefasiri maneno haya? Tunaposema fattaquni, watu wa fani ya sarfa wanasema aslul kalima waqa hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi attau lilmutawa'ati baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara wataqa. Thumma zida fi awali alhamzatu lilwasli linnutqi bisukuni ba'da an uskinati fa'ul kalimati fasara iutaqa.
Sukuni.
Thumma qulibat fa'ul kalimati taa liannahu waun fasara iti taqa. Thumma udghimat tau fi tai fasara ittaqa. Faudghimat fi laya fasara an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaquni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ujumbe wenyewe, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi jilazimisheni katika kuachana na masanamu, jilazimisheni katika kuachana na miungu mingine, mniabudie na mniogope mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaingia atau lilmutawaa hapo katikati, katika mazingira ya hali ya namna hii. Mzee wangu, hii aya katika ule ushahidi unaotoa kwamba ndio inakuja kugawanya tauhidi baina almashriqi walmaghribi, inakukataa dhahiri, inakukataa wazi wazi katika hali ya namna hiyo biidhnillah. Sasa baada ya kusoma aya hii akaenda katika kitabu Jamiul Bayan akasoma maneno kwa maana tafsiri ya al-Imamu Tabari, akasema maneno haya tena cha ajabu, mzee wetu msikilizeni. Yeye akaanza akasema bi an andhiru ibadi, akaanza kwa maneno haya, msikilizeni namna anavyosema.
Bi an andhiru ibadi satwati, yani waonyeni waja wangu satwati, nguvu zangu mimi, ala kufrihim bihi, juu ya ukafiri wao kunikufuru mimi, wa ishrakuhum fi ittikhadhihim ma'i al-aliha, na kunishirikisha kwao kunifanya pamoja na mimi waungu wengine, wala authani, na mizimu. Fa innahu la ilaha illa ana, ilivyo ni kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi. La tambaghi uluha illa li, haitakikani uluhia ila kwangu mimi tu. Wala yasihu an yubada shay'an, wala haisihi kuabudiwa kitu siwaya isiyokuwa mimi. Fattaquni, niogopeni. Yaqul fahdharuni biadai faraidhi, niogopeni kwa kutekeleza faradhi zangu. Wa ifradu ibada, na kuipwekesha ibada. Wa ikhlasi rububiyyati li, na kutakasa rububia, kunitakasia mimi. Angalia, fa inna dhalika najatukum, hakika hilo linakuokoka kwenu, minal halaka, na kuangamia. Angalia Shekhe Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, kwamba ni mashekhe wengi walishafasiri hiyo rububia.
Maana ya kuanza hapa alipoanza, anajua kabisa lau angeanza juu kidogo katika maneno haya Asingesema haya anayoyasema katika hali za namna hiyo. Unawazulia uongo wana wa vioni, unamzulia uongo Al-Imamu Tabari kwa sababu tu ya uelewa wako, na huu ndio uelewa wa mawahabi wote duniani.
Yuoni. Tabari. Wengi.
Uelewa wao ni wa hivi hivi, wa ajabu ajabu katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa, panda juu kidogo ya hayo maneno utakutana na maneno yanasema hivi, wa maana al-kalam, sio wa taksimu tauhid. Al-Imamu Tabari anasema wa maana al-kalam, kwa maana na maana ya maneno haya. Kameramani wangu atayaweka hapo ili maneno haya yaonekane. Nasema wa maana al-kalam, na maana ya maneno haya ambayo yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha min ibadihi bi an. Sasa ndio yeye akaanzia hapa bi an andhiru ibadi, ya kwamba maana ya maneno haya ya kwamba muwaonye waja wangu satwati, kutokana na nguvu zangu mimi Allah, ala kufrihim bi, kutokana na ukafiri wao kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wanaonikufuru wapeni taarifa ya kwamba watu hawa waonyeni, kwa sababu watakuja kupata adhabu kali kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wa ishrakihim fi ittikhadhihim ma'il aliha wal awthan, lakini kadhalika na kushirikisha kwao, kunishirikisha mimi na kunifanya mimi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nami kuwa na miungu mingine, wapeni indhari.
Mingine
Hiyo ni maana ya maneno, anasema al-Imamu Tabari.
maneno haya.
Fa innahu, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa ana, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila ni mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nini? Maana al-kalam, maana ya maneno.
Maana
Na hata yeye mwenyewe huyu mzee wetu mzee Muhammad Isaka anasema tafsiri ya maneno haya, sio taksimu ya maneno haya, tafsiri ya, msikilizeni, si mzuri
maneno haya, maneno
Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia.
mwenyewe anajua hichi anachofanya ni tafsiri na sio taksimu katika hali za namna hiyo.
tafsiri mgasimu
Anajua dhahiri kabisa, ila anawacheza shere watu kwa sababu anajua kwamba uelewa wa mawahabi duniani ni mdogo mno, ndio maana anawacheza shere katika hali za namna hiyo. Yeye mwenyewe anasema hii ni maana ya maneno. Msikilizeni, mrudishe tena. Unasemaje we mzee?
Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia.
Maana ya, mrudishe tena, unasema ni maana ya
Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia.
aya katika hali za namna hiyo. Sasa alafu baadaye anajichanganya hapo hapo, dakika chache tu anajichanganya, anasema hii ndio taksiri, ni migawanyiko.
Sasa ukisema kwamba hakuna rububia, hakuna shekhe aliyogawanya hilo, ndio watutie wasiwasi.
Subhanallah, hivi mnamuelewa kweli huyu mzee? Wallahi, wa man nuammirhu nunakisuhu fil khalq, sisi tunampa udhuru kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atakayempa umri mkubwa basi kuna viungo fulani huwa anavipunguza.
Khalqi. Vinapunguza.
Sasa inawezekana yale mawimbi ya aina tano yanayotumwa kama nishati katika ubongo, labda kwake mzee wangu huenda yakawa yameanza kupungua, kwa maana kuna mawimbi yanaitwa alifa, kuna bita, kuna theta, kuna delta na kuna gama.
Kushu. Bit. Kuna delta, kuna gamma.
Haya mawimbi huwa yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu kwa ajili ya kutengeneza nishati.
Nishati.
Sasa nishati ikianza kushuka, ndio mambo yanakuwa kama haya. Kwa hiyo tunampa udhuru mzee wetu na kumsamehe tu, kwa sababu inawezekana nishati inashuka katika mazingira kama haya.
Imeshuka.
Allah akujalie kila la kheri mzee wetu. Kwa hiyo katika mazingira kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya, Al-Imamu Tabari anasema ujumbe wenyewe ni la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Mimi. La, sasa akasema la tanbaghi uluhatu, la tanbaghi uluhatu illa li, akasema haitakiwi Kwa yoyote kabisa uluhia isipokuwa mimi. Ili neno uluha halitafsiri yeye, msikilizeni kama kuna sehemu ametafsiri ili neno.
La tambaghi uluha illa li, haitakikani uluhia ila kwangu mimi tu.
Ili neno uluha maana yake haitakiwi uungu kupewa yoyote.
Yoyote.
Sasa yeye akisikia neno al-uluha anasema umeona tauhidul ilahia, maneno ya uongo kabisa haya. Yani neno uluha hapa, hii ni tafsiri ya bwana mkubwa al-Imamu Tabari, ana tafsiri maneno haya, sio anagawanya tauhidi. Hata wewe mwenyewe umesema, mrudishe tena, anasema ni nini hii?
Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia, alivyoitafsiri rububia.
Haya, tafsiri. Kwa hiyo kama ni tafsiri katika mazingira kama haya, sio taksimu. Tafsiri ni kitu kingine na taksimu ni kitu kingine kabisa, mzee wangu, katika hali za namna.
Taksimu ni kitu kingine. Na fi khalqi.
Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Naam.
Na hapo shekhe, unaweza kumuona mzee wetu mzee Muhammad Ishaka namna ambavyo anavyokwenda na yani mfumo anaokwenda nao ni ule mfumo wa Kikatoliki. Kwa sababu gani?
Sahih.
Kanuni ya hawa mabwana walivyo, inaweza ikaanza mada ambayo nyuma huku itampiga yeye, basi haraka sana huwa anakimbia kwenye maneno ambayo yanaanzia katikati ili kujidefense kile anachokizungumza.
Na mara nyingi anafanya hivyo kwa sababu anajua watu wengi katika wanaofuatilia ilmu hawana. Ndio maana anaanza pale kajisehemu fulani ili ako kasehemu kawe ni sehemu ya kumtetea katika mazingira kama haya. Lakini ukweli kabisa wa haya maneno kwa mujibu wa al-Imamu Tabari, hii ni maana ya maneno, sio migawanyo ya tauhidi katika hali za namna hiyo.
Maneno tauhidi.
Akasema la tanbaghi al-uluhatu illa li, kwamba haitakiwi uungu kupewa yoyote isipokuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu
Sasa yeye ili neno uluhia au uluha halitafsiri, yeye analikimbia kimbia kwa sababu anajua akitaja neno uluhia basi watu wasiojielewa wanajua ndio migawanyiko yenyewe.
anakimbia mjano yenyewe
Kumbe uongo mtupu. Al-Imamu Tabari yeye anaelezea tafsiri, huyu anakuja kufanya ndio migawanyiko yenyewe, wapi na wapi. Tena cha ajabu yeye akasema la tanbaghi, akasema al-uluha, yeye akasema kwamba haitakiwi tauhidu, hiyo ndio tauhidul uluhia. Ili neno tauhidul uluhia halipo katika maneno ya al-Imamu At-Tabari, umeliweka wewe.
At-Tabari
Ndio maana tukasema unawazulia wana wa vioni, kwa sababu ili neno, msikilizeni, simzulii, msikilizeni hapo katika hayo maneno.
yuoni
Haitakikani tauhidi wa uluhia ila mimi, haitakikani tauhidi wa uluhia ila mimi, haitakikani tauhidi wa uluhia ila mimi, haitakikani tauhidi wa uluhia ila mimi.
Hilo neno uloliweka hapo tauhidul uluhia halipo katika maneno ya al-Imamu Tabari, halipo, ni la kwako wewe mwenyewe.
Tabari
Lakini cha ajabu hata tukisema lipo bado halina maana ya kuwa ndio imekuwa migawanyiko, bado itabakia kuwa ni maana ya maneno kama alivyosema mwenyewe al-Imamu Tabari katika maeneo hayo hayo.
haiwi mgawanyo maneno
Yani sisi namna ulivyo ukija wala hatuleti maneno yetu hayo hayo ya kwako hayo ndio tunayapitia, kwa sababu tunajua huyaelewi katika hali za namna hiyo.
ndio napigwa.
Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri, afungue ufahamu wako.
Allahumma amin.
Tena akasema wala yasluhu an yu'bada shay'un siwaya, lakini kadhalika na wala haifai kuabudiwa chochote isipokuwa mimi. Na hapa mzee wangu akateleza, ingawa alisema zile fatha na kasra tuziache, lakini tunaziacha kweli. Lakini hapa pia nataka nimwambie alitereza, haiwezekani kusema ayubada shay'a. Ukisema shay'a inakuwaje? Wakati yubada ni fi'lu mabnu liman la yusamma fa'il, ni kitendo ambacho hakina mtendaji.
Mtendaji
Hiki kitendo kina naibul fa'ili, na naibul fa'ili katika hali ya namna hii ni nani?
faili
Ni shay'un. Kwa hiyo lazima awe marfuu, hawezi kuwa mansubu katika mazingira kama haya. Lakini yeye anasema an yubada shay'a. Mrudishe kwanza hapo watu wamsikize kidogo.
Wala yasihu an yubada shay'an siwaya, wala yasihu an yubada shay'an siwaya, wala yasihu an yubada shay'an siwaya.
Hii inaonyesha ya kwamba mzee wangu Haelewi haya maneno katika mazingira kama tunampa udhuru. Wa man nuammirhu nunakisuhu fil khalq, inawezekana gamma rays zimepungua katika mwili wako.
Kisu fi khalqi.
Kwa hiyo tunampa udhuru mzee wetu, Allah amjalie kila la kheri.
Amin.
Naam. Lakini kadhalika Allah akasema fattaquni, nicheni mimi Allah. Yaqulu hapa anasema al-Imamu Tabari fahdharuni, yani katika maana al-kalam anasema fahdharuni, nitahadharini mimi Allah subhanahu wa ta'ala, biadai faraidhi, kwa kutekeleza faradhi zangu, wa ifradi al-ibadati.
Zangu.
Ingawa mzee wangu hapa pia akateleza, yeye akasema wa ifradu.
Fahdharuni biadai faraidhi, niogopeni kwa kutekeleza fardhi zangu, wa ifradi ibada, na kupwekesha ibada,
Hapa kuna al-atfu wal-ma'tufu, kuna atfu na maatufu alai katika hali za namna.
Matufu.
Sasa huwezi kusema ikaja hapa fahdharuni biadai faraidhi alafu wa ifradu, haiwezi kuwa hivyo, itakuja wa ifradil ibadati, sawa, na kunipwekesha, sio kunigawanya. Naona maneno ya wanavyoni hao.
Naam.
Al-Imamu Tabari anaelezea kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Yeye anakuja kuyaleta maneno haya maana, anasema maana yake ndiyo kugawanya tauhidi.
mgawanyo
Mbali mbali kabisa baina yake yeye na maneno haya, mbali mbali kabisa. Al-Imamu Tabari anachosema ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
anawazulia.
Wewe unaleta maneno ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, unafanya ndiyo kugawanya tauhidi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio kumgawanya.
So unaona kama ni vitu vili tofauti, unawazulia wanaovioni katika hali za namna hii. Lakini kadhalika wa ikhlasi, yeye akasema wa ikhlasu
wa ikhlasu rububiyata li, na kutakasa urububia kwangu mimi, wa ikhlasu rububiyata li, na kutakasa urububia kwangu mimi.
ni makosa kiusomi, lakini tunampa udhuru.
Tunampa udhuru.
Wa man nuammirhu nunakisuhu fil khalqi, Allah amesema katika hali za namna hiyo.
Kisu fi khalqi.
Tena wa ikhlasi rububiyati. Sasa ili neno rububia halitafsiri pia, anasema tuna na kupwekesha rububia yake ndio tauhidu rububia. Wa ikhlasi arububiyati, kwa maana na kumtakasia Mwenyezi Mungu uungu wake. Rububia itabaki kuwa ni uungu, uluhia itabaki kuwa ni uungu tu katika hali za namna hiyo.
Kuwa uungu.
Tena li fa inna dhalika najatukum min alhalaka, kwa sababu min alhalaka, kwa sababu kufanya hivyo bila shaka kuna kuokoka kwenu kutokana na kuangamia katika hali za namna hii. Kwa hiyo tumeona maneno haya ambayo mzee wetu mzee Muhammad Ishaqa ambayo alidhani kwamba maneno haya yamegawa tauhidi, bila shaka maneno haya yamemkataa kabisa, yako mbali kabisa na yeye, kwa sababu maneno haya yanaeleza maana ya maneno na hayaelezi migawanyiko ya tauhidi katika hali za namna hiyo.
Muhammad Isihaka atamtetea. Mgawanyo tauhidi.
Kwa hiyo walipokuwa unasema pitia vitabu, ndio tumepitia hayo hayo ya kwako unayasema na tumebaini huja yaelewa mzee wangu. Basi jitahidi sana kuwa unapotaka kuleta maneno yapitie kwanza mara mbili mbili, uyaelewe vizuri, alafu kisha baada hapo ndio uje katika hali za namna hiyo.
Na shekhe, hapo unapozungumza mzee wetu kweli anatakiwa afike mahala awe anapitia kwanza vizuri maneno, lakini nilichobaini shekhe, wewe ana uchache sana wa yani tunasema zile swarfa ni mchache sana katika uelewaji, kwa sababu shekhe, kama nilikuwa anaelewa kuna baadhi ya maneno tu yanamkataa moja kwa moja.
Naam. Na sana. Sasa hisi ndio tasrifu. Tasrifu ni neno linaweza kunyambulika kutoka katika aina moja kwenda katika aina nyingine.
Moja kwenda aina.
Sasa linaponyambulika lile neno halina maana kwamba ndio migawanyiko, haina maana hiyo.
Utasema pale pale
Maana yake ni kwamba linaweza kunyumbulika neno kutokana na aina ya tafsiri ya hapo linapotakiwa kukaa hilo neno ili litoe tafsiri iliyokuwa sawa sawa.
ililipo. Naam.
Ndio maana ya kunyumbulika, ndio maana ya sarfa. Wewe mzee, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri uweze kuelewa kwa ufasaha wa hali ya juu.
Allahumma amin. Naam.
Lakini akaja katika aya hiyo hiyo akaja kusoma maneno ya bwana mkubwa As-Saadi.
Huyu wa pili alifasiri aya hii ya pili ya Sura An-Nahl ni Al-Alama Sheikh Abdurrahman Nasr Saadi, ukurasa wa 435, kitabu cha Taisiru Al-Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalami al-Mannan. An andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun, ay ala ma'rifati llahi ta'ala, yani uwahofishe Juu ya kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wa tawahudihi fi sifati al-udhma, na kumtakasha katika sifa zake kubwa, allati hiya sifatul uluhiyya, ambayo ni sifa za uluhiyya.
Na kameramani wangu yaweke hapo maneno ya bwana mkubwa Saadi ili aweze kuyaona. Alafu sikiliza sasa kituko cha pili katika maneno haya. Akasema, akanukuu aya hii, yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Hii ni suratu An-Nahl aya ya pili. Akaenda mahalu shahid, an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Kisha akasema maneno ya bwana mkubwa Asadi, tafsiri sasa. Anasema ai, ukisikia ai maana yake tafsiri ya maneno haya ala maarifati llahi taala, ni kwa ajili ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tauhidihi, na kumpwekesha, sio na kumgawanya.
Maneno haya. Kumgawanya.
La, Al-Imamu Saadi anasema na kumpwekesha fi sifati al-udhma, katika sifa zake kuu, allati hiya sifatul uluhiyya, ambazo ndio sifa za uungu katika hali za namna hiyo.
Uungu.
Sasa yeye akisikia neno uluhia, akili inamtuma yeye na mawahabi wenzake kuwa ndio mgawanyiko.
Ndo mgawanyo. Ndo mgawanyo we.
Kumbe al-uluhia ni tasrifati za neno ilahu, aliha, ya'lahu, ta'allaha, ilahu, al-uluhia, al-uluha wa haluma jarra.
Ilahu.
Yani ni tasrifati za maneno. Sikuchanganya ukaona ndo mgawanyiko wenyewe. Hapana, wataalamu hawa wanajua tafsiri, ndio maana wanaliweka kila neno kwa tasrifi yake, kwa mahala linapotakiwa kukaa, ili litoe tafsiri kwa usahihi na ufasaha wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na shekhe, hata tasrifu zenyewe zinataka mtu upewe hiyo pia ni riski kufasiri pia tasrifu migawanyo shekhe, ili jambo likae mahala pake.
Naam. Sahih.
Nataka pia upewe riski hiyo maana, na ndio maana tazama mawahabi wengi sana wamenyimwa riski ya kujua neno lipi likae mahala gani, wanakurupuka.
Wanakurupuka mno.
Na ndio maana unaona huyu mzee kila anakuja maneno yake, maneno hayo hayo, wala hata mtu hangaiki hata kusema uzungumze maneno gani, yayo hayo yanamkataa. Kwa sababu gani? Wanakurupuka.
Sasa aliposema katika hali za namna hii, haya maneno kwanza yanaendelea, lakini yeye akawa ameishia hapo, akahama, akahamia katika aya ya kwanza na ya pili katika suratu Ali Imran. Akasoma maneno tena ya bwana mkubwa nani? Asadi huyu huyu. Akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikilizeni namna anavyosoma.
Kwanza mpaka aya ya pili. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Anasema Sheikh Nasr Saadi kwamba iftataha tabaraka wa taala, iftatahaha tabaraka wa taala bil ikhbari bi uluhiyatihi wa annahu la ilaha illa huwa alladhi la yanbaghi ata'alluhu wa ta'abbudu illa liwajhihi fakullu ma'budin siwahu batilun wallahu huwa al-ilahu al-haqqu al-mutabi sifati al-uluhiyya.
Kisha akasema alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kisha akasema, akanukuu maneno ya bwana mkubwa As-Sa'd, al-Imamu Sa'di, akanukuu anasema iftatahaha tabaraka wa taala bil akhbari bi uluhiyatihi. Angalia maneno, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii bil ikhbari. Angalia maneno haya, kwa kuelezea nini? Bi uluhiyatihi, kuelezea uungu wake.
Wake.
Sasa tatizo liko wapi hapa? Sasa huu ndo mgawanyiko. Siona kama watu jamani wanakuwa na uelewa wa namna gani huu, ndugu zangu?
Yani neno tu likija kwao tayari wanapotea tu.
Likija neno tu tayari wamepotea kabisa katika mazingira kama haya.
Wanapotea.
Al-Imamu Saadi anasema Mwenyezi Mungu ameanza kwa kuelezea, sio kwa kugawanya.
Gawanya
Kuna kuelezea na kugawanya vitu vili tofauti.
Tofauti na kugawanya, nikisema kugawanya
Naam, angesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua hii sura bitaksimi tauhidi, angesema hivyo, lakini ameifungua hii sura bil ikhbari, kwa kuelezea biuluhiyatihi, uungu wake.
Kwa ndio wake.
Wewe unapotumia maneno haya Kwa kusema ya kwamba ndio pamegawanya tauhidi, unawazulia wana wa vioni.
Unamzulia.
Kwa hali hiyo, acha mchezo huo wa kuwazulia wana wa vioni. Hawajakusudia hicho kabisa unachokileta wewe katika mazingira kama haya. Sikiliza, kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kuelezea nini uungu wake? Wa annahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alilahu alladhi, ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la yanbaghi taalluhu wa taabudu illa liwajhihi. Zote tasrifati hizi za maneno ili ipatikane maana ya kilichokusudiwa kutokana na mahala katika sentensi ilipokaa neno katika mazingira kama haya.
Neno.
Sasa yeye akiona maneno hayo ndio uluhia yenyewe. Acha haya maneno, ndio mgawanyiko wenyewe. Acha ndugu mzee wangu, sikiliza maneno. La yanbaghi taalluhu, haitakiwi kumpa uungu, wataabudu, na kumwabudia, illa liwajihihi, isipokuwa ni kwa ajili ya radhi zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa kuna mgawanyiko hapa, kuna taksimu hapa.
Hakuna. Hakuna.
Sasa unawaongopea watu mchana kweupe, unawaambia kwamba haya ni maneno ya wana wa vyoni, kuna taksimu hapa. Maneno ya wanavyoni yanaonyesha tafsiri ya maneno.
Tena upitie.
Tena nipitie katika hali za namna hiyo. Haya shapitia mzee wangu, na hayo ndio majibu. Fakullu maabudin siwa, na akasema kila anayeabudiwa asiyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa batilun, huyo ni batil. Wallahu huwa lilahu, naona mambo na Allah ndiyo Mungu alhaqu, tena wa kweli, almuttasifu bisifati luluhiya, ambaye anasifika kwa sifa za ukamilifu wa kiungu katika hali za namna hiyo.
Unaona
Sasa migawanyiko iko wapi hapa? Kuna taksimu hapa? Ndio maana tunasema jamani, mnapoyasoma maneno ya Allah mkasema maneno ya Bwana Mtume Muhammad, basi someni vizuri katika hali ya namna hii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani popote kuta pameandikwa Allah, akili na mtuma mgawanyiko wa ilahia.
Mgawanyiko
Sehemu yote pameandikwa Rabu ni mgawanyiko wa tauhidi rububia.
Rububia.
Sehemu yote pameandikwa Arrahmanur Rahim ni mgawanyiko wa tauhidi asma wa sifat.
La isma sifat.
Umeyatoa wapi mafundisho ya Kikristo haya? Mafundisho ya Kikatoliki umeyatoa wapi haya? Ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hii.
Ni tawi la Ukatoliki.
Maneno haya yanaelezea tafsiri, hayaelezei migawanyiko ndugu yangu, katika hali za namna hiyo.
Na hapo shekhe, katika maneno hayo ya al-Imamu na ameeleza vizuri kwamba namna Mwenyezi Mungu anavyoeleza, na hata akizungumzia yeye mwenyewe ajieleza yeye au anaanza sifa zake ambazo mwisho wa siku zinamrudia kwake yeye mwenyewe tena, kitu ambacho sasa wakiona tu hivyo bila shaka ndio wanaanza mgawanyo.
Inshallah. Naam.
Sasa sisi tumpe homework, tunampa kazi huyu mzee wetu.
Wanaanza kupogoma pogoma.
Kazi yenyewe ni hii, aachane na habari za kuungaunga maneno.
Sahih.
Yaani atuletee kwamba tu aya ya moja kwa moja iliyosimama kwamba inasema bwana, sasa hapa mgawanyo huu hapa, ila siungeunge kwamba kwenye aya hii asifanye hivyo, kwamba ije moja kwa mada aya moja kwamba imesema bwana huu sasa ndio mgawanyo,
Aya ina naam. Huu hapa sahih. Naam. Kwa sababu ujue hii ndio muhimili wenyewe.
ndio muhimili wa dini.
Hii ndio akida yenyewe ya dini. Ndio muhimili wenyewe. Sasa inakuwaje muhimili uanze kuungaunga, kubabaisha babaisha katika mazingira kama haya?
Uanze babaisha babaisha.
Acheni haya mambo jamani. Tena akasema sasa, angalia vichekesho. Allati, uungu ambao marji'uha ila alhaya, marejeo yake ni uhai.
Uhai.
Tafsiri yake sasa akaanza kuleta tafsiri ambayo isiyokuwepo tena, kwa maana ya kwamba inatakiwa uluhia iwe kwa yaliyo hai ambaye hafi abadiliki. Naam, ndivyo, si ndio inavyotakiwa, si ndio uungu? Sifa ya uungu inatakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Maana yake hizo zote sifa unazoziona zinarejea kwa mmoja. Ukisema Rabu ndo huyo huyo, ukisema Allahu ndo huyo huyo, ukisema Arrahmanu Rahim ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo huyo.
Kwa hiyo kumgawanya gawanya Mwenyezi Mungu katika makundi matatu, hiyo kitu haipo na haikufundishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala haikufundishwa na Bwana Mtume Muhammad, wala sahaba wala tabi'i wala tabi'i tabiina, bali ujanja ujanja ambao umekuja kufundishwa kuanzia kwa Ibn Taymiyyah na wafuasi wake katika mazingira kama haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo jambo la msingi lazima tutafakari vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ambayo ameyaleta yeye mwenyewe, Lakini bahati mbaya maskini ni maneno kayaleta mwenyewe hali ya kuwa hajui.
Mwenyewe.
Sasa kwa nini mimi nasema hakuna migawanyiko ya tauhidi?
Hayaelewi.
Narudi kwenye nondo hii, namuuma kweli akiiona hii. Yaani hapa nitahama, nitakwenda kwa al-Imam al-Ghazali baadaye sana, lakini kwanza niko hapa. Msikilize mwamba huyu namna anavyosema. Bwana mkubwa huyu anasema wajawabu raddi, na majibu ya raddi ala tauhidihim rububia, kutokana na tauhidi yao ya rububia.
Rububia.
Sawa, fa innahum yazumuna kadha, namna ilivyo ni kwamba hawa mawahabi wanadai hivi anna almushrikina, ya kwamba washirikina muwahiduna tauhid al-uluhiyya, wanamuwahidi Mwenyezi Mungu, kwa maana wanampwekesha Mwenyezi Mungu kwa tauhidul uluhiyya. Angalia vituko hivi na yani eti washirikina wanayo tauhidi, lakini tauhidi ambayo walikuwa nayo ni ya uluhiyya.
Mawahabi hao. Uluhia.
Hivi wao ulishaona wapi? Kwa maana mimi nikubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ni muumbaji, lakini huyo huyo Mungu nikatae kwamba hatoi riziki, hatoi uhai, inaingia akilini, vinawezekana vitu vya namna hiyo.
Haingi, haiwezekani.
Nikishakiri kwa maana Mwenyezi Mungu yupo, ni mmoja, ndio aliyoumba mbingu na ardhi, maana yake lazima nitakiri kila kitu katika hali za namna hiyo.
Kwa kila kitu. Kila kitu.
Sasa Ukristo ndo huu sasa. Kwa sababu hata Wakristo wanakiri hivyo kwamba ili Mungu aweze kufanya mambo lazima aunganishwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ndio apatikane Mungu mmoja mtendaji, apatikane Mungu mmoja mwabudiwa, apatikane Mungu mmoja mlezi.
Mambo. Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ndio hayo hayo mafikra ya mawahabi katika mazingira kama haya.
Lakini mawahabi
Sasa wanasema hivyo kwa maana makafiri wana uluhia, tena muwahiduna wa anna alkafirina la washirikina wana uluhia, wa anna alkafirina na makafiri muwahiduna tauhid ar-rububia, kwamba wao wana tauhidi rububia, yani washirikina wana uluhia, lakini makafiri wana rububia.
Luhia. Rububia.
Wa hadha huwa tamamu safahi. Bwana mkubwa huyu anasema ukitaka kusikia wenda wazimu uliochakaa ndo huu sasa, katika mazingira kama haya. Ukishasikia anayo tauhidi, si ndo anayo? Sasa anakuwaje tena kafiri?
Tayari kafiri.
Anayo tauhidi, si ndo anayo? Sasa anakuwaje tena mshirikina katika mazingira kama haushtuki?
Kama unapigwa
Anayo tauhidi lakini mshirikina, anayo tauhidi lakini kafiri.
au umepigwa hapo.
We ushtuki? Acheni kuwadanganya danganya watu. Na haya ndio yale maneno ya Wakristo. Wakristo wana maneno yao wanayosema kabisa jinsi ambavyo